Winner Kuza Awards 2023 People's Choice. Asante kwa kutuchagua. Radio 47 kwa habari za kuaminika. Haya ni matukio kwa kina.
Ni saa 7 kamili majira ya Afrika Mashariki. Haya ni matukio kwa kina na Radio 47, idhaa inayoko kwa kasi zaidi na iliyo katika safu ya tatu bora nchini kwa mujibu wa tuzo za Kuza mwaka huu. Jina langu ni Edwin Simiyu. Miongoni mwa tuliokuandalia: viongozi wa kidini katika kaunti ya Kisumu wapongeza hatua ya Azimio kusitisha maandamano. Maafisa wa usalama katika kaunti ya Migori wamalaumu maafisa wa usalama kwa vifo vya watu wakati wa maandamano. Vilevile tuna uchambuzi. Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga amesema kuwa uchumi uko katika hali mbaya si kwa sababu ya maandamano bali sera mbovu za serikali ya Kenya Kwanza. Akihutubia vyombo vya habari vya kimataifa muda mfupi uliopita, Raila anasema kuwa serikali imekuwa ikilaumu rais mstaafu Uhuru Kenyatta ile hali wamekopa zaidi ya alivyokopa. Raila Odinga ambaye amejitokeza kwa mara ya kwanza tangu tarehe 12 mwezi Julai hakushiriki kwenye maandamano ya siku 3 yaliyoitishwa na muungano huo.
Do not deal with the cost of living by increasing taxes. In fact, if you increase taxes, you are increasing the cost of living in the country. They are saying they're increasing taxes because they want to pay debts. And I say that there are other ways in which you can deal with the debt issue, debt crisis, other than just trying to increase taxes to pay those debts. The economy is in recession. So if the economy is in recession, what you do is you create consumption. You inject money into the economy so that people have got money in their pockets that they can spend, and then the economy will revive. So what they have done basically is removing money from people's pockets to be able to pay. So you're in the hole and you're continuing to dig deeper. I don't know who is advising them.
Hayo yakijiri, viongozi wa kidini katika kaunti ya Kisumu wamepongeza hatua ya muungano wa Azimio kusitisha maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa kufanyika siku ya kesho Jumatano. Kwa mujibu wa makasisi katika kaunti ya Kisumu muda mfupi uliopita, wameshukuru hatua ya baadhi ya watu kutumia haki ya kuandamana kuwadhulumu watu wengine ambao hawana hatia.
And we want to thank the Azimio la Umoja Coalition for calling off the demonstrations which were planned to happen on Wednesday. We want to say that the demonstrations have been used by hooligans and people who are robbers to go and steal other people's property. Many a times they block roads for innocent people and they steal from unsuspecting innocent citizens who are walking around. The youth needs to learn how to demonstrate, carrying the branches of trees and walking around, that is picketing. This is allowed in the law. But when they go to the extent of stealing from the other people and destroying innocent people's property, this is not allowable in law, and this we condemn highly as a church.
Aidha, wametoa wito kwa umma kufunzwa namna ya kuandamana ili kuzuia uharibifu wa mali na vifo vya Wakenya. Viongozi hao pia wamesikitishwa namna maandamano ya muungano huo kwa wiki 2 zilizopita yalivyovuruga utulivu na amani katika jiji la Kisumu.
I want to say that this week and last week what we witnessed was not very good. The brutality of the police made people to be scared. And we thought as a people in this republic that we had gone back to the old dark days when people could be abducted, people could get lost, and we don't know where they went to. And this is something that really disturbed us as the church in Kisumu. It disturbs us because we don't want to see our country going down to the dregs. It also disturbs us because we are the people who bury the people who die. And if you remember correctly, in Kisumu alone, around 11 people were reported to have died. And so this makes us to have a very sad face as we talk this in the land of Kisumu.
I want to
Naam, hayo yakijiri, polisi vilevile wamelaumiwa katika kaunti ya Migori baada ya watu kadhaa kuripotiwa kufa baada ya maandamano ya Azimio. Wakizungumza na vyombo vya habari, viongozi hao katika kaunti hiyo wamehimiza maridhiano kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
We make this appeal to the county government to assess and waive the cost of treatment to victims of excessive use of force by security agency, considering most are from the poor families. Number three, we appeal for all citizens and political leaders to observe restraint and maintain peace during the demonstrations. In addition to that, we call on well-wishers to provide psychosocial support to the affected, which we have done today.
Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu KNCHR imeshutumu ukiukaji wa haki na katiba wakati wa maandamano ya muungano wa Azimio siku ya Sabasaba na ya juma lililopita. KNCHR imeshutumu vikali matumizi mabaya ya mamlaka na maafisa usalama walipokuwa wanakabiliana na waandamanaji na kwamba hatua hiyo inarudisha nyuma taifa katika hatua zilizopigwa katika kuzuia visa vya uhalifu nchini.
The National Police Service is mandated to maintain law and order while observing and respecting constitutional provisions. Breaking into homes, as was seen in Kisumu and other places, and affecting improper arrests while dispensing brutality and torture infringes upon the rights of citizens and violates their dignity and sanctity of their private spaces. The Commission calls on the police and other security agents to conduct arrests in a lawful and respectful manner, adhering to established procedures and respecting the rights and individuals and dignity of individuals.
Aidha, tume hiyo imekashifu hatua ya maafisa wa usalama kutatiza shughuli za mahakama wakati wa kusikilizwa kwa kesi za baadhi ya viongozi wa Azimio ambao walikamatwa siku ya Jumatano kutokana na maandamano ya upinzani.
Reports and recorded cases of security agents violently dispersing citizens and journalists within court premises violates the principles of separation of powers and undermines the rule of law. The Commission urges the government to ensure the protection of the judicial spaces and uphold the independence of that judiciary, allowing citizens and journalists to exercise their right to freedom of expression and access to information without fear of intimidation or reprisals. The infringement also affected lawyers and families of the arrested, thus infringing the right to access legal support and access justice.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua anasema serikali ilishughulikia kikamilifu maandamano ya siku tatu ya wiki jana ya muungano wa Azimio na hayatafanyika tena. Gachagua ambaye alitaka kuhakikishia Wakenya wanaoishi ughaibuni kwamba kuna amani na utulivu nchini, alisema kwamba hakuna mvutano wa kisiasa na Rais William Ruto na Rais William Ruto anaongoza nchi kikamilifu. Akihutubia Wakenya wanaoishi Italia usiku wa kuamkia leo, naibu wa rais ametetea hatua ya kukabili waandamanaji ambao walikuwa wanakiuka sheria. Gachagua anasema kuwa kinara wa upinzani Raila Odinga anajaribu kuwafurahisha wafuasi wake kwa kusema kwamba amesitisha maandamano. Gachagua anashikilia kwamba hakukuwa na maandamano. Gachagua amemwambia kiongozi wa Azimio achukue jukumu lake halali la upinzani la kuwajibisha serikali badala ya kusababisha vurugu. Maandamano ya kuipinga serikali yalipangwa kurejelewa Jumatano hapo kesho, lakini katika taarifa ya hapo jana, muungano huo badala yake uliwaambia wafuasi wake kusitisha maandamano hayo na kuwa hapo kesho watawaomboleza wale waliofariki dunia kufuatia maandamano.
Imekozi uharibifu na ningependelea
Katika kitengo cha kauli yako tumekuuliza, je, maoni yako ni yepi kufuatia hatua ya muungano wa Azimio la Umoja kusitisha maandamano hapo kesho na kuagiza wafuasi wao kuomboleza waliofariki dunia kufuatia maandamano hayo?
Kwamba Raila Amolo Odinga kama kiongozi wa Azimio ambaye tunampenda Aweze kusimamisha hii maandamano kabisa, kwa sababu kuna watu ambao wanateka advantage ya maandamano, wanaendelea kuharibu vitu, kuibia watu.
Naona acha tuomboleze hawa watu wenye walipigwa risasi na maaskari, sababu maaskari wametumia maandamano kama kisasi ya kuua watu, sababu mtu anakuja kuandamana amebeba sufuria na mwiko, mbona unampiga risasi? Ni ile tu tunarudi bado after one week tunarudi tu barabara.
Mi naona ni mzuri wakubwa waongee, sababu sisi ndio tunaumia, biashara inapotea, watoto wetu tunaumia.
Ilikuwa imeletea watu shida sana, watu wengi wamekufa, watu wengi wameumia. Hawa watu bado hawajapata haki yao.
Maandamano si mbaya, si watu watakufa. Maandamano inaleta hata shida, inatuaffect. Sasa vile wamearisha hivi tunafurahi, wacha kazi iendelee.
Keti amesimamisha ni kwa ajili ya benefit zake. Kesho wacha tu, na sisi tulie tuomboleze na wale wenzetu ambao wamekufa, na hii serikali tafadhali mwache kuua watu.
Ni kwa Wakenya ambao wameumia kwa njia moja ama nyingine, wengine wamepigwa marisasi wamekufa, wengine wana handle majeraha hospitalini.
Katika uchambuzi tunaangazia hatua ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuajiri walinzi wa kampuni ya kibinafsi baada ya serikali kuondolea walinzi, ubora wa walinzi wa serikali na wa kampuni ya kibinafsi, sababu za walinzi wa serikali kuondolewa na mwongozo wa sheria kwa walinzi wa rais mstaafu. Mwanahabari wetu Robert Lokoras anafafanua.
Baada ya walinzi wa familia Kenyatta kuondolewa, maswali mengi yameibuliwa kufuatia hatua ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutoa baadhi ya walinzi wake wamlinde mamake ambaye ni mama taifa wa kwanza wa taifa hili, Mama Ngina Kenyatta, na kuajiri walinzi wa kampuni za binafsi kuyalinda makao ya mamake jijini Nairobi na Ichaweri. Mama Ngina ambaye ni mkewe rais wa kwanza wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta alikuwa na maafisa wa ulinzi wa serikali 30 waliolinda makao na mali yake katika maeneo tofauti. 22 miongoni mwa 30 waliondolewa na serikali mwanzo na wakasalia maafisa wanane ambao tayari wameagizwa kuondoka. Ni hatua ambayo imemghadhabisha rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
I have people who have been guarding my mother for the last almost 50 years withdrawn at night. I ask myself, what does this government want? Why all this? Intimidate a 90-year-old woman. Intimidate children. If it is me you want, what? Come and tell us what you want.
Mchambuzi wa masuala ya usalama George Musamali anasema kuwa ulinzi ambao familia ya Kenyatta umekuwa ukipata kutoka kwa serikali ni bora kuliko ulinzi wa maafisa wa kampuni binafsi ambayo sasa familia hiyo inategemea. Anasema maafisa wa serikali ni rahisi kuwajibishwa panapotokea utepetevu wa usalama wakilinganishwa na ulinzi wa kampuni binafsi ambao wengi wao wamestaafu kutoka kwa kikosi cha ulinzi. Amesema katiba inatoa mwelekeo wa ulinzi kwa familia ya rais mstaafu, hivyo ni mivutano ya kisiasa inayosababisha sheria hii kukiukwa, jambo ambalo amesema kuwa halipaswi kuathiri hata ulinzi wa rais mstaafu.
Hilo ni jambo ambalo liko katika katiba ya Kenya, na kumbuka ya kwamba ni hivi karibuni tu tulipoona walinzi wale walikuwa katika wanalinda makazi ya Rais Daniel Arap Moi wakiondolewa baada ya kifo chake. Hali kadhalika pia wale ambao walikuwa wanamchunga rais mstaafu Mwai Kibaki baada ya kifo chake, basi ndio maafisa wale waliondolewa, lakini si wote. Mpaka hivi sasa makazi ya viongozi hao wawili bado yanapewa ulinzi na serikali. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo liko katika katiba ya Kenya na ni haki yao viongozi hao kupewa ulinzi na serikali kulingana na katiba.
Kwa upande wake, mchambuzi wa masuala ya kisiasa Javas Bigambo, hatua ya kuondolewa kwa ulinzi wa rais mstaafu inatokana na tetesi za kufadhili maandamano ambazo zimeibua swala la kutwaliwa kwa silaha zote ambazo familia ya Kenyatta inamiliki na ambazo zimesajiliwa kwa majina yao. Vilevile hatua ya kuendelea kujihusisha na siasa wakati amestaafu. Uhuru Kenyatta anapinga kuhusika katika kufadhili maandamano, akisema kuwa licha ya kuunga mkono kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga mwaka jana, ana uhuru wa kuzungumza na kutangamana na mwanasiasa yeyote.
About have nothing to do with me. Have you seen me in any of those events? Have you seen me talk about any of those events? Yeah? Now if you say that because of my association with Raila, am I not supposed to talk to my friends? Is that a crime in Kenya today?
Yanayomkuta rais mstaafu hivi sasa yalishuhudiwa wakati wa utawala wake ambapo aliagiza kuondolewa kwa walinzi wa ndani wa naibu wake kwa wakati huo rais wa sasa William Ruto, jambo lilosababisha walinzi wa Rais Ruto kupunguzwa na kubadilishiwa. Ni jambo lilozua hisia za kisiasa wakati huo kama yanayoshuhudiwa wakati huo. Mimi ni Robert Lokoruas.
Kauli ya leo.
Raila Odinga continues to be a threat to the national security. He continues to be a threat to the economic development of our country. He is an economic saboteur. He is an economic bandit ambaye anatakana ashikwe aende afungwe huko Kamiti. Atukutuambia sisi ati tuvae sufuria kwa kichwa. Tukiona Eugene Wamalwa hapa Bungoma anamangamanga kwa barabara ya kuleta maandamano, tukiona Raila Odinga na Oparanya wakimangamanga hapo Bungoma ati tuvae sufuria kwa kichwa, tutakamata hao na kuwapeleka police station, na tutatumia the nearest available tool, hata kama ni pikipiki, tutawafunga kwa pikipiki na tuwapeleke kwa police station.
Kauli ya leo.
Mabingwa wa taji la KPL mwaka 1998 FC Leopards, baada ya kumaliza msimu katika nafasi ya 7 na alama 51 chini ya uongozi wake Mbelgiji Patrick Asume aliyebwagwa manyanga, wamemteua Tom Juma kuwa kocha mkuu wa timu hiyo akisaidiwa na Fred Ambani. Lakiheriano na matukio ya spoti.
Matukio ya spoti, taarifa kemkem za michezo.
Bamba kabisa mwana michezo, karibu tumakinike viwanjani. Tuanze na timu ya Usitante kutoka wadi ya Ruruma eneo bunge la Rabai kaunti ya Kilifi ambayo iliilaza timu ya Hippo Rangers mabao 3-0 kwenye mchezo wa kirafiki uliogaragazwa katika uga wa Mwachama. Vijana wa Ustanthe chini ya kocha Ndune Mwabeyu maarufu kama Elba walifungiwa mabao yao na Jafar Zoka maarufu kama Bazoka na mlinzi Samson Mlala akihakikishia ushindi wao. Usitante waliitumia mechi hiyo ili kujifua kwa minajili ya mechi za mkondo wa pili za shirikisho la soka nchini tawi la Kilifi, ambapo katika mkondo wa kwanza walimaliza katika nafasi ya pili nyuma ya mahasimu wao. Ruruma Vinara Red Stars wakiwa na alama 26 baada ya kushuka dimbani mara 11 walishinda mechi 8 wakiachia sare 2 na kupoteza mtanange moja. Mechi ya mkondo wa pili inatarajiwa kung'oa nanga mapema mwezi ujao. Tuelekee kaunti ya Machakos ambapo gavana wa kaunti hiyo namzungumzia Wavinya Ndeti amezidi kuimarisha sekta ya michezo kaunti hiyo baada ya kushirikiana hapo jana na shirikisho la kandanda hapa nchini chini ya uongozi wake Rais Nick Mwendwa. Wavinya akisema kwamba vipaji kutoka kaunti hiyo vimeponzwa kutokana na ukosefu wa miundo msingi, mpango huo ukilenga kukuza vipaji.
I promised our youth that we will develop facilities including sports academies, and this is a step towards that direction. This project will benefit our county in various ways, including youth football development. Youth will get a chance to showcase their talents, capacity building, high quality training will be offered for upcoming coaches and referees, among other football officials. And if you know, the three best in Kenya are from Machakos. Yeah? Mulei, yes. There is Ghost Mulei, Kimanzi, and Masho Mulwa.
Tukamilisha taarifa za tanzia ambapo mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Uingereza Trevor Francis alifariki dunia hapo jana akiwa na umri wa miaka 69 baada ya kupata mshtuko wa moyo nchini Uhispania. Trevor mnamo mwaka 1979 alikuwa mchezaji wa kwanza wa Uingereza kukamilisha uhamisho kutoka Birmingham City hadi Nottingham Forest na kushinda vikombe viwili vya Europa akiwa na Forest mwaka 1979 ambapo alifunga bao la ushindi dhidi ya Malmo mnamo mwaka 1980. Nguli huyo pia alishiriki mechi 52 za England na kufunga mabao 12 kabla ya kuanza taaluma ya ukocha. Maridadi mwana michezo, kufikia hapo mimi sina la a wala ba. Mimi ni Lucky Heriano.
Hayo yamekuwa matukio ya spoti, taarifa kemkem za michezo. Vioja na viroja.
Mhubiri mmoja nchini Nigeria kwa jina Uche Aigbe aliwashangaza waumini wake baada ya kufika kanisani na kuhubiri akiwa amebeba bunduki aina ya AK47. Waumini walionekana kushtuka na wengine hata kuondoka kanisani kwa kuogopa kuwa mhubiri huyo ana nia mbaya na bunduki hiyo. Mhubiri huyo baadaye alifafanua kuwa bunduki hiyo ilikuwa ya kufafanua ujumbe wa siku ambao ulikuwa jilindeni, simameni imara katika imani, kuwa jasiri na hodari.
Na kufikia hapo nakamilisha matukio kwa kina na Radio 47 inayokuwa kwa kasi zaidi nchini. Ili kupata habari zinazochipuka moja kwa moja katika simu yako, tuma neno matukio kwa nambari 2 0374. Nambari ni 20374. Pia tembelea wavuti wetu wa www.radio47.fm usikilize na kutazama matangazo yetu, juu mengi kuhusu vipindi, watangazaji wetu wenye haiba, vilevile yanayojiri.